Nipiga simu babake mdogo, kuna mwanangu huko kadhalilishwa wapi? Sehemu fulani huko kwa Tindini. Akaenda. Huenda kaambia mshachukua hatua, mshaenda kituoni. Bado shaenda kituoni. Sasa hivi tuko hospitali kwa ajili ya vipimo. Kaambia basi haya, tukakaa siku ya kwanza. Hiyo ya usiku akarudi wala akatupa majibu, hajafanywa sana lakini alimfanya. Haya, tukakaa siku ya pili pale kituoni. Akamkuta yule alomfanyia kitendo cha udhalilishaji. Akamwambia, shangazi, babu mche huyo hapo. Yupo hapo huyo hapo. Itabidi yule mtuhumiwa akakamatwa akawekwa ndani kituoni. Kwa hiyo mpaka leo yupo kituoni. Juzi akaenda fanyiwa gwaride yule mtoto kwa ajili ya mchaguo yule alomfanyia udhalilishaji mara tatu. Akamjua.
Kijana anayefahamika kwa jina la Rajab Hija Rajab mwenye umri wa miaka 17 mkaazi wa Tindini amefikishwa kituoni kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 4 mkaazi wa Tindini wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, Zainab Salim ambaye ni dada wa mtoto huyo ameeleza vipi walivyolibaini tukio hilo.
Nilimtuma dukani Miss Mairat. Alipoenda dukani hakukaa sana, akarudi na pesa yake analia huku kavimba uso umemvimba umemjaa. Tukamuuliza umefanya nini, mbona uko hivyo? Pesa akairembe, akaenda akamwendea mamake akamwambia ni kuna mtu mchawi amenitia dude huku, amenimwagia na madude. Dude gani? Chululu kubwa. Tukamwangalia, kumwangalia ni kweli ametiwa. Tukaenda dukani kuulizia pale, tukaambiwa hajafika. Tukamwambia huyo mchawi amekupeleka wapi? Akatupeleka huko pahala alikopelekwa. Akatupeleka mpaka kule, akatuambia hapa. Tukamwambia huyo mchawi anatokea wapi? Akatuambia anatokea kule. Akatupeleka mpaka kwenye mabodaboda. Tukampeleka kituoni, tukapata type 3 kituoni, tukapeleka Kitogani. Kitogani tukaambiwa ni kweli kafanywa hilo tukio.
Kwa upande wake, mratibu ameeleza hatua alizozichukua baada ya kupata taarifa hiyo.
Ya simu msaidizi wa sheria hiyo siku ya tukio jioni kama saa 11 hivi akanambia kwamba kuna tukio limetokea, umesikia chochote? Sijasikia kitu. Kwa hiyo akanitaarifu kwamba kuna mtoto amebakwa. Wapi? Mimi nipo hapa sehemu kaza, ambapo ni hapa mazingira ya kwa wanapoishi. Mtoto gani? Yupo hapa Bimwati. Ana umri gani? Miaka 4. Haya, nakuja sasa hivi, kwani sipo hapo kwangu, lakini nafika sasa hivi, si muda nitafika. Nikatoka nilikuweko huko Kaipwani, nikaja zangu hapa, ndo nikamkuta yeye huyu, tukaipote. Ikawa ndo tunafanya mawasiliano nao tu kama labda wako wapi, wako wapi, kwa sababu nilipofika nikawauliza wako wapi, wakaniambia kwamba wako hospitali Kitogani. Yaani huyo mtoto alofanyiwa pamoja na wazee wake. Haya, kwa hiyo sisi tukaipo hapo kwa kuwasubiria, tukawa tunafanya mawasiliano nao tu. Mko wapi? Tuko hospitali, tushafika, tushafanywa huduma. Sasa hivi tunafanya utaratibu wa kuja zetu. Haya, na baba mzazi akando pia Hadija ndo aliwasiliana naye. Kwa hiyo na yeye tunamzungumza kuko wapi, nakuja, subiri niko njiani nakuja, mpaka wakafika hapo kituoni, akaja tujulisha kwamba nipo kituoni, tunatoa maelezo, lakini karibu tutafika, tusubirie. Kwa hiyo tukakaa hapo hata kiasi kama tena ya saa 2 za usiku ndo alipofika hapo. Kwa mazungumzo ya watu ni kawaida, lakini ina maana kwa taarifa ndo kwanza imetokeza tokeza hapo juzi, wenyewe wamefanya fanya mchakato, ndo hiyo ambayo hiyo juzi kakutwa hapo kituoni, kwa kuwa wenyewe wamepelekana huko kituoni kama ndo kuna tukio kalifanya, na ndo maana huyo wa hapa alipotokea ndo akamkuta huko huko kituoni kwa kumjulisha kwamba huyu ndo babu mchawi.
Akizungumza kwa maumivu, mlezi wa kijana huyo ameeleza jinsi gani alivyolipokea tukio hili na kutoa neno kwa wahusika hao.
Mie bibi yake mzaa baba, matukio haya nimeyapokea kwa uchungu na ninahuzunika na ninaona uchungu usio kiasi. Kama mie ni mzazi, najua mambo ya uzazi na nimepitia shida zote za uzazi. Kwa hivyo naomba kwa wazazi wenzangu, hili tukio lilobakia tusameheane, tuchukuliane, ingawa wao wameumia juu ya mtoto wao na sisi tumeumia, juu ya mtoto wetu kufanya mambo yale. Hatukukusudia wala hatukutaka. Wito wangu kwa wazazi wenzangu, watoto tukae nao karibu na tujitahidi kama tunavyojitahidi kuwalea hawa watoto. Na serikali tunaomba pia itusaidie, na askari jamii kwetu walikuwa wanatuongoza vizuri, vigenge vikapungua, mambo ya ulevi yakapungua, mambo ya kuuzwa ulevi pia yakaya yamepungua, mambo ya bangi pia yamepungua. Lakini sasa mambo haya yote yanatokana na kuhusu mambo ya ulevi, vigenge vya kuuzwa. Kwa hivyo wizi kwetu mwingi, bangi zinavutwa kwa wingi. Kwa hivyo sasa linatokea kila jambo kwa watoto, na watoto wadogo ndo wanafatana na hawa watoto wakubwa walokushazoefu wa haya mambo. Sasa na wao ndo wanakuwa wanashawishika.
Sheha wa shehia hiyo Sibai Haji ametoa wito kwa jamii na kueleza alivyosikitishwa na kupokea taarifa hiyo.
Nimepata taarifa kwa watu wangu kwa lilitokea tukio la ubakaji. Kwa bahati nzuri au mbaya, siku hiyo sikuwepo mimi. Siku ya pili yake nilipokuja ndipo nilipopata taarifa hiyo kwa wafanyakazi wangu wa kijijini, kwa kunipa taarifa kwamba pametokea ubakaji hapa wa mtoto ana umri wa miaka 4. Yeye mtoto huyu nikauliza yuko wapi? Nikaambiwa hivi sasa hivi yuko hospitali, hatapatikana umuoni. Nikaenda kiasi kama siku mbili sijamuona. Hadi leo hiyo mtoto sikubahatika kumuona hata kwa sura yake. Lakini taratibu zinaendelea za aliyolifanya tukio hilo. Mambo kama hayo katika jamii hayastahili kutendeka, wayaache. Kila jambo lina umri wake na wakati wake. Lenye umri wake na wakati wake kwa makubaliano halina matatizo yote. Lakini sasa hilo liko chini ya umri mdogo mno, halistahiki lifanyike. Na likifanyika tatizo kama hilo, makosa makubwa, na vyombo vinahusika vichukue taratibu zake.